Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde, na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao, ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama, hawa ni rafiki zangu, na sote tunakukaribisha wewe kwenye Salama na.
Hujambo, karibu kwenye Salama na kushukuru sana kwa kuamua kutuchagua sisi hapa. Tuko kwenye meza hii kwa ajili ya kuzungumza na watu ambao mara nyingi wanakuwa ni marafiki zangu na wengine tunafahamiana lakini sio marafiki zangu. Na nia na madhumuni ni kufahamiana na kukuinspire wewe baada ya kuwaona wale ambao umekuwa ukiwatazama siku nyingi ili kujua historia zao. Mtu ambaye yuko kwenye meza leo hii ni mdogo wangu. Aha, sio sema mwanangu kwa sababu sijamzaa, lakini ni mdogo wangu ambaye kwenye industry ambayo mimi nafanya kazi naye pia amekuwa akifanya kazi. Kwa bahati mbaya mimi naye hatujawahi kufanya interview hata siku moja kwa miaka yote ambayo mimi nimekuwa nikifanya kazi hii. Na hii ni moja kati ya zile ambazo zimekuwa zikiuliziwa sana. Na leo, ladies and gentlemen, tumebahatika kufanya Salama na Adam Mchomvu.
Kang kang kang.
Vipi?
Bless, bless, bless.
Ni vizuri sana kukua.
Yeah.
Nice one. Asante. Unajisikiaje na hali?
Pleasure to be here, honestly. Ilikuwa imesikika watu be like, why Adam and Salama mjafanya interview, mbona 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 mbona? So cha msingi ilikuwa nasubiriwa right time and this is it.
Kweli.
Pleasure to be here.
Asante sana kwa kuja.
Yeah.
Wewe ni muumini wa Mwenyezi Mungu kwa kiasi gani?
Oh, of course mi ni Mkrislamu ambapo naamini Mungu ni mmoja, au sio? Hamna Mungu wa Kiislamu wala Kikristo, ni mmoja. Kwa hiyo mi my mom is Mkristo amenyooka kabisa, my dad ni Mwislamu alionyoka kabisa. Kwa naenda kama chotara hapo katikati. Chrislam is my and other religions, hiyo ambayo tunajiaminia hapo. Mungu ni mmoja, tunamwabudu yeye.
Nice one.
Tunaamini hapa tuko paradiso, yani hapa ndo paradise, yani hapa ndo nchi ya ahadi, ndo hii hapa yenye asali na maziwa, miti ya matunda and everything. Kwa hapa tuko tuishi to the fullest.
Okay.
Yeah.
Hauamini kwamba kuna motoni na peponi?
Ah, motoni ni hapa hapa kwanza pia, sababu hakuna kitu kimeumbwa hakijatumia moto. So unajua everything hii ni moto, moto, glass moto, watch moto, miwani moto, microphone moto, camera moto, everything inahusiana na mambo ya moto. Kwa hiyo kuna kaumoto fulani pia tuko nayo hapa, lakini tunaigeuza kuwa paradise.
Na pepo?
Pepo garden. Pepo, yani pepo ni hapa hapa, ni the way you live your life, jinsi ambavyo unaishi maisha yako na watu, ambavyo unalipa kisasi ama unasamee ama unafanyaje ama unafanyaje, ndo hapa hapa ndo unakuwa pepo, hapa hapa jehanamu, hapa hapa paradise.
Okay. Okay. Sidhani kama watu wengi sana wanaifikiria kama ambavyo unaifikiria, lakini kama tunavyosema tuko hapa kwa ajili ya kusoma.
Sure.
I have a friend ambaye ni mzungu. Yeye haamini kwenye Mungu. Yeye anaamini kwenye ukifanya zuri utapata zuri na ukifanya baya utapata baya.
Tuko na chapter moja na huyo mzungu. Nafikiri anauelekea kwenye Ukrislam, yani anaelewa nini cha kufanya.
Okay. Kwa hiyo wewe sio mtu wa kwenda msikitini wala kwenda kanisani.
It's been a minute. Sio sifa, sio kitu ya kujisifia, kujidai, kujigamba au nini, lakini Mungu yuko kila mahali, anategemea unaongea naye kwa style gani. It's been a minute kweli sijaenda msikitini au kanisani, sio sifa, lakini bless naziona sababu I always talk to my God and I pray.
Okay.
Yeah.
Mtu akisema asohili ana lile, unakuwa umeelewa nini?
Yani ukikosa hii unaweza kuwa na ile. Ukiwa mweusi unaweza ukawa labda mfupi, unaweza kuwa mweupe ukawa yani hivyo. Ukikosa hii una ile, haimaanishi kwamba umekosa kila kitu. Yani huna haja kumlaumu mtu kwa jinsi ambavyo upo au ulivyo.
Okay. Alright, jitambulishe kwa watu ambao hawakufahamu.
Yo, what up, yo? This is AD Plus, Natural Born Hustler, Adam Mchomvu, nawakilisha XXL Clouds FM. Pleasure to be Salama na Mimi.
Okay. Mjini hapa kuna usemi kwamba watangazaji wengi wa television na redio wanatokeaga Arusha na wana umoja wao. Unadhani kitu gani ambacho kimefanya Arusha iwe na watu wao wengi sana kwenye TV na redio?
Kwanza huo umoja sidhani kama upo, I wish uwepo. Lakini kwa sababu gani Arusha imekuwa na presenters wengi? Nafikiri kutokana na jinsi ambavyo sijui tunaongea, labda kwa zamani wakati niko Arusha jinsi tunabonga alikuwa anaonekana kama tunaongea kama kizembe, kama taratibu, kama chalini aje mpoja kunichukulia poa ni gani za hivyo, au sio? Ilikuwa na sound kama sio lugha ambayo inaweza bongeka, lakini nikawa inspired na kina Abubakar Sadiq, nikawa inspired na kina Uncle Sam, au sio, kina B Dozen. Naona wana present na wako too fresh and I love music. Nikaona sehemu ya kudondokea ndo hapo, so na mimi nikadondokea. Nika press play microphone nikisema hello, people be like yeah, there you go. I'm like aha. Ndo hapo mali niko sahi.
Okay. Kwa hiyo sio kwamba kuna chuo labda au kuna mkiamka asubuhi kuna bango pale nyumbani kwamba lazima uwe mtangazaji.
Utangazaji unatokea hapa? Hapana, sio kweli, sio kweli.
Okay.
Hakuna chuo, hakuna bango, hakuna nini. Sema ndo hivyo tu unakuta sababu unakuwa inspired na bibi yangu mali alikuwa anakaa zamani kwa kunaitwa Kijenge Mwanama. Hapo Mwanama pembeni kwa kuna jirani yake, kuna mtangazaji alikuwa wa Radio Tanzania, Alima sijui nani. Kwa huyo bibi, eh?
Mchuka au? Alima Mchuka.
I don't know ni Alima nani, lakini kwa hiyo bibi unataka kwa Bi Alima, Bi Alima, Bi Alima, opposite na my grandma. Kwa hiyo kwa kuna mtangazaji anakaaga pale enzi hizo Chuga. So sijasema kwamba ile ilini inspire, lakini from there, kumbe huyo somebody Alima wa RTD from a town, unajua. Kwa hiyo imekuwa hivyo, imekuwa hivyo. Nafikiri watakuwa wengi sababu nazidi kuongea sasa hivi watusikilize, wengine wanakuwa inspired na mimi na nani na nani, so na ni kitu poa, wanapatia kuongea lafudhi, matamshi, herufi hazipishani, kuna maujanja ya kuumba lugha na vitu kama vile. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kufanya entertainment.
Okay.
Yeah.
Ulikuwaje wewe? Wewe ni mtu ambaye umekuzwa na babako na mamako, ama umekuzwa na bibi, ama umekuzwa na shangazi na mjomba?
Mi nimekuwa na baba na mama standard one, kuanzia nursery school mpaka O level. So nilipoenda A level ma Uganda huko ndo kukatokea conflict home, wazazi wakatenganaga, au sio? Kwa hiyo from since niliendaga ma UG sijai kurudi home tena, sababu niliona kwamba maisha yashagawanyika, kila mtu anapita kona yake. Kwa hiyo this is it. Kwa hiyo from there mambo ya utangazaji, kwanza mambo ya kujua kwamba mimi ni presenter nilijuaga huko huko ma Uganda, unajua. Kwanza kudondoka bongo hapa na kitu nakijua kukifanya, kwa hiyo nikang'ang'ania.
Ilikuwaje Uganda mpaka ukajijua kwamba una uwezo?
Yes I. Kwanza toka nursery school mpaka form 4 mi ni mtoto wa nyumbani, leo unaamka asubuhi unarudi nyumbani. Lakini form 5 ndo napata chance ya kuwa huru kimpango wako, yani hamna mtu akumwambia shikamoo kama hautajali, hamna mtu akwambia tunarudi saa ngapi, unakula nini, yani ni wewe uko hostel.
Yeah.
Alafu sio tu Tanzania, ni nje ya mipaka, you know what I mean? Kwanza kwa Uganda kule najifunza maujanja mengi. Shout out kwa mshikaji wangu mmoja anaitwa Faisal Somali, huyo nilikutana naye Nairobi. Huyo ananifundisha masuala ya kula ada, kula school fees, kula pocket money.
Faisal huyu huyu?
Somebody is in Nairobi right now.
Ah, okay, sio Faisal.
Not the same Faisal.
Ah, okay.
Hiyo, buda unakuaje? Hapo sasa una kitu. Unasema buda unakuaje? Unakuwa hapo unakula unajifanya kama eti nimepewa biskuti kwenye gari nikazima nini, yani hapa sijielewi ndo naamka. Jamani nijaza niseme hivyo. Kwa hiyo bana, kwa hiyo ndo budget ndo hii, cha kufanya ndo hiyo. Basi kazima simu siku mbili, siku ya tatu, halo mama, hapa ndo naamka amka nini, najisikia kama niko fresh, lakini vitu vyangu vyote viko tu, hela ndo sina nini. Hela nini nini, pocket money nini. Nishakwambia usifanye mazoea na watu, lakini kwa nini unanisumbua hivi nini? Mama watu amehaso fulani na mimi kidogo, au sio? Akatuma mzigo upya. Kwa hiyo hapo nina pocket money na school fees na hela ya hostel new one. Tukaball sana na mwanangu Faisal. Sema yeye mtoto akishua sasa mwenzangu, au sio? Si tunaungaunga life letu nini.
Yani anaenda kusema hata shule nyingine kama tukitemwa pale. Kovu ile katika kutokuwa na focus ya darasani, kuwa na bad ile, yani tunachochea wanafunzi wengine yani kutofocus na masomo, influence, you know what I'm saying?
Bad influence. Yeah.
Kusuka, hiyo shule wanaruhusiwa kusuka, kutoboa masikio nini, nobody tell you nothing. Sasa ndo hapo nimedondokea. End of the day nikatemwa bana skuli, tukashindwa kumaliza.
Form ngapi? Form 5 or form 6?
Form 5 hiyo. Form 5 msimu wa pili. Sema hapo sasa kusema tena home, sababu mimi mazangu ndo kanilea zaidi, siwezi kumlalamikia kila saa. Kwa hiyo nikawa naishi ile street life. Angenua, The Silk, maklabu tu na bang your nightmares. Yani kama ambavyo unaona wadananda kina Natali enzi hizo, kina nani wana bang tu ma night clubs nini, ndo I used to be in Uganda.
Yeah.
Sema sasa kule kwa kukatokea ugomvi wa mademu wawili. Tukanana Kiganda Kiganda Kiganda, Kiingereza Kiingereza. Kuna mmoja mbongo pale akapata mizuka, ndio ile, oh, silete mambo ya kidini. Nikaona wow, afu mtoto mkali, nika jump into kama kutuliza ile bana, acha no mama nini nini. Kwa hiyo kuna wabongo kibao walikuweko pale. Kuna somebody anaitwa Isaac Mumena, ni reporter wa BBC enzi hizo, au sio, alikuwepo pale, akasikia vocal la mtu mbadi, sasa natuliza noma mami, acha noma nini. Ndo na bale bale hapo vocal limenyoka, basi yule na sound vipi? Hello hello hello. Basi jamaa aliponisikia vile, bado sio mbaya.
Bado nzuri. Yeah.
Akaniita akaniambia bana, nimekusikia sauti yako, nimesikia jinsi ambavyo umeongea na watu, una energy fulani. Sasa mimi na matangazo ya Vicks Kingo. Sasa ni matangazo tunaongea ama ni story?
Yeah. It's all right.
Kuna matangazo ya Vicks Kingo kutoka Kenya yako matatu, yameandikwa kwa Kiswahili cha Kikenya, si kizuri sana. Kwa hiyo ukiandika katika Kiswahili kizuri ni unalipwa 30,000, au sio? Kuingiza sauti 50,000, matangazo matatu, au sio? Kwa hiyo kuna 150,000 na 90,000 hapa. Kumbuka shatimuliwa skuli huko. Nishauzauza maraba manini manini, sina kitu, niko kama street rat. You know what I mean?
Yeah.
Kwa mtonyo huu hapa. Natoka nikafanya tangazo hapo, nitafuta bongo wengine wawili wenye Kiswahili cha kunyooka nikawapata. Mtu ambaye kanifanyia tangazo ilikuwa ni Radio 5 inaitwa Capital FM, nakumbuka na rangi kama pinki pinki, orange orange hivi nini nini nini. Mtoto wa Idi Amin ndo liproducer liko hapo, lina bonge ya bezi. Yeah, I'm like, sasa kwa nini wewe ndo usifanye haya mambo, lakini wewe ndo laliproduce hapo. Okay, let's do this again. Pale ndo nikajua hapa naweza kufanya haya mambo, au sio? Nikapata mtonyo, nikaingiza sauti nasikika kwenye redio.
Na zile sio zile hela za subirini hazijatoka.
Hamna, sio za hivyo. Sio za hivyo. Yaani ni hela ni hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo nimeisha jitetee. Au sio? Alafu kama ushasikia matangazo ya jamaa shangilia mpira, go, sauti inakauka, hujatumia Vicks Kingo. Go! I used to be the Bwana Kingo when a little boy. Lakini ndio yule Bwana Kingo mwenyewe yule, tumia Vicks Kingo. Ni sauti yangu ile.
Okay.
Yeah, hayo. So ndo nikarudi zangu Chuga pale. Nimesuka nini? Mapini nimepinda. Unajua ile yani maza hajai niona za level hizo.
Subiri kwanza. Karibu.
I'm so curious.
Ndio maana nimekubeba kwanza.
Hivi unahitaji ukiwa na kiu curious, I'm so curious.
Inawezekana pia.
Oh.
You're thirsty but you can be curious at the same time.
Uko fresh.
Hiyo cha blue kinaitwaje?
Hii inaitwa penzi la mtetea.
Penzi la mtetea.
So do I look like mtetea here? Na hiyo inaitwaje?
Hii inaitwa vita bandani. Face bandani.
You know, mtetea ni kuku wa kike, you know that. Hii maana yake ni salama.
Unakuja bandani mzee wangu.
As kuku wa kike ndo utaamini.
Ehe, kwa hiyo jamaa Maza anashangaa huyu nani?
Ashangaa dondoka sela hapo mamisuko nini? Chana sana mamistari. Hivi lakini kwa nini Adamu unasumbua? Ushamwambia na ndugu zako wengine hapa wengine nini? Wewe mwenyewe ndo hii nini toka shule ya msingi mpaka leo nini nini? Mzee Mchomvu mwenyewe amshakula kona kona kusumbua hapa mimi na hela. You know what I mean?
Yeah.
Kaambia bana mama, wewe usihaso sana kuhusu mimi, yani mimi nimeshajijua na mimi naweza kuwa mtangazaji. Utakuwa mtangazaji? Mtangazaji gani ana hela? Utakuwa kama Misanya hapo, Misanya Bingi anatifua. Kaambia bana mama, mimi naweza kuwa presenter, nimeshafanya ma Uganda huko nini nini, naweza kusimamia ikombe. Hapo ndo the first time nadondoka Bongo Dar es Salaam.
Sawa, hapo ni ingia online tafuta ni chuo gani nini, ndo nikaenda pale Tanzania Institute of Media Education Times Ilala. Okay. Ilala course ni hizi na hizi Mascom. Okay. Hostel Basata, nimekaa pale Baraza la Sanaa la Taifa. Unajua nimekaa zile hostel eh. So hii sanaa iniambii kitu. I used to be on the hostel right there.
Ulikuwa jikoni.
Niko hapo. Kwa nikatafuta zangu chuo, maza ananiambia hii ndio hela yako ya mwisho. Usinisumbue tena. Nimesharidhika sana na wewe. Papo ngaona hii hata atokee Faisal wa rangi gani. Aniambia za Buda.
Situmii.
Buda unalala Buda. So unajua ile ngaona hii hata aje yupi. Nimeambiwa ndio langu ya mwisho, I have to focus on my life. Pap, dondoka zangu sehemu kunaitwa Kinondoni Mkwajuni. Ndugu zake mzee Mchomvu alikuwa anakaa hapo wamea. Nadondoka da kwa ramani. I never, sijai kuja. Kwa fika Mkwajuni pale wamehama. Wamehamia wapi? Tabata Mawenzi. So I have to go to Tabata Mawenzi at the first time in Da, lakini my exposure ilinisaidia. Boom, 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 boom. Nikafika kwa wale wazee pale nini nini nini. Anyway, maisha yakaendelea, nikadondoka zangu Times chuo. Wakati na study nikashukuru Clouds wakawa wanatafuta ma presenter sasa. Nikaona na station ya kijanja enzi hizo, mambo ya entertainment nini nini ndio hiyo. Nikadondokea mchongo. Dondokea mchongo pale. Tulikuwa mtu kama 4,000 hivi. 1,000 Dar es Salaam, 1,000 Arusha, 1,000 Mwanza, wamepikwa watu. Kwa hiyo mimi nikawa wa pili. Wa kwanza alikuwa mtu anaitwa Agape Msumari. Sijui yuko wapi saa hizi, shout out to him. Kwa hiyo mimi nikakosa mchongo. Gang, gang, gang.
Da.
Lakini nikawa wa pili. Hamna kitu kizuri kama kutokuwa wa kwanza au kuwa wa kwanza. Ku maintain that pia ni ngumu, unajua.
Yeah.
Bora uwe wa tatu jitafute kwa wa pili, kwa wa pili jitafute kwa wa kwanza, kuliko ukishakuwa pale sasa hauna challenge, nao ni issue.
Yeah.
Kwa hiyo nikakosa pale, nikadondoka zangu Mbeya City. Kuna jamaa aitwa Balbo anafungua FM station kule, kulikuwa hakuna radio ya FM. Kwa hiyo wakati tunafanya zile njaro za kutafuta upresenter wa Clouds pale, akawa ananisikia hewani mbishe zangu, lakini pia niko chuo pale, au sio? Kwa hiyo kazi yangu ya kwanza ya radio nilisimama kama program managers. Tunafungua radio ya Mbeya kuanzia kipindi cha kwanza mpaka cha usiku na segment za katikati.
Wacha.
Kazi yangu hiyo nilikuwa nafanya. Kwa hiyo ile Mbeya FM pale, Mbeya inabidi niheshimu sana kuweka FM station ya kwanza kama Tolu wa ajabu. Kina hizo watoto wadogo hapo nini. You know what I mean? So mpaka right now it is what it is. I'm glad Salama ameweza niita tunafanya interview.
Yeah.
Inamaanisha kuna mahali nimepita, kuna vitu nimefanya.
Legend man, for real, for real. Hata kama mtu akwambii leo, lakini watu hawasemi, ila katika watu ambao wamefanya kazi, we ni mmoja wapo.
Ndio. Amen.
Na tulikuwa tunaongea na DJ JD. Tulikuwa tunazungumzia heshima ya na mtu jinsi ambavyo anaweza ku maintain status yake kwa muda mrefu. Bahati nzuri wewe ulipitia vitu vingi wakati bado uko mdogo. Kutana na watu ambao wamekudanganya, umefanya mambo mengi sana.
Ndio.
Lakini kwenye kazi yako umeweza kufanya vizuri kwa muda mrefu. Kwa hiyo hilo ndo swali linalofuata. Unawezaje? Kwa sababu mtu akikuona anaona unakaa klabu mpaka labda saa 2 asubuhi au saa 3.
Ndio.
We used to do that Maisha Club pale. Jua linatoka bado tuko pale tunaenda kunywa supu. Lakini saa 6 au saa 5 uko zako kazini unafanya kazi yako inaenda. Nani anakufundisha hiyo na umewezaje kufanya hivyo?
Yani hii ni kuanzia kwamba hii ndio hela yako ya mwisho. Ukichezea hii, tafuta kona ya kupita. You know what I mean?
Yeah.
Kwa baada ya pale kuingia skuli kusomea na pia kufanya kitu ambacho unakipenda, inakuwa tena hata si kazi yani.
Yeah.
Inakuwa ni raha kufanya. Kwa hiyo vile ambavyo unaonekana si boy, sipotei, ni kwa sababu I'm happy for what I'm doing. Napenda muziki, napenda kufuatilia current issues, napenda kujua habari ya huyu na yule na hivi na vile. So when I put microphone on, nakuwa najua nini cha kusema, kusemaje, kusemea wapi, na hutaki kuwa serious, utakiwa uwe a little bit funny sababu maisha yako very serious, kwa hiyo usiwe sana serious, kuwa tu hapo hivi kumfanya mtu aenjoy.
Yeah.
Hiyo ndio ikanisaidia mimi ku maintain mpaka leo.
Okay. Na mtoto pia, you have a boy? Si ndio eh?
Yeah, I have boys.
Anaitwa Brandon.
Brand on, yes.
Brandon alikusaidiaje wewe kubadilisha maisha yako au maisha yako yalibadilika vipi baada ya wewe kumpata mtoto wako?
Of course, focus, focus, focus ni nyingi sana pale ambapo namuona ile chali, sababu ana kila kitu kunihusu mimi, yani waga najiona kama hivi ni mimi nilivyokuwa mdogo ni kiasi kwamba kitu fulani akimind naona ile labda hata mimi ningemind, sababu yule ni mimi yani. So najaribu Kumraise akuwe kimaster, aje kuwa kile ambacho anatakiwa.
Asije kakutana na Faisal, ah?
Yeye ndo atakiwa awafeisailisha washikaji huko. Kwa mnakaaje nyinyi wazee? Hujui kula hela, hela inaliwa hivi alafu unatatua hivi. Unajua?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo namshukuru sana kwa kuwepo pale Mungu kwa kunipa ule mjamaa na baby mama wake mzuka mwingi.
Okay, so turudi kidogo nyuma. We ni kijana ambaye una ball, unachelewa kurudi nyumbani, pengine una madem, sawa eh?
Pengine.
Kwa wakati huu ambao ulikuwa na mama yake, pengine labda ulikuwa na watu wengine.
Ndio.
Siku ya kwanza Aisha alivyokuambia na mimba, yeah? Unaweza kunielezea hiyo siku ilikuwaje?
Ya, naweza kuielezea na hizi vitu sijui ni personal kidogo, lakini
Nataka nijue experience yako. Basically, that's why nakuuliza. Sio kwamba nataka kujua. Yeah.
hii kama nilikuwa nimemind hivi kwamba bana ya so style gani? Let's bring it on, au sio?
Yeah.
Kwa kama nimenuna hivi basi na basi unalazimisha. Kwambia inabidi sasa ndo nini sasa, mara sikio napigiwa simu nini njoo. Na nafika ndo natupiwa kile kinani kama hii. Kama hii sijui kama hivi.
Yeah.
Kidi. Kuangalia hivi na mistari mbili. So what's this? Ndio hiyo imeitika. Najisikia kama tayari ndio kupima tukakuta chali yetu ndio hivyo hapo. Basi.
Ilikubadilishia maisha yako kiasi gani toka siku ile?
Ni kuwa tu mtu mwenye unajua yuko responsible. Kuna mtu anakuangalia anakusubiri, yani ukiteleza umemwangusha na yeye, so you have to be focused ili na wao waweze kuwa sawa. Kwa hiyo nimekuwa mtu very responsible, unajua najitahidi kuplay ile role ya father, yani kuwa dad.
Hukukimbiaga?
Sijakimbia. Sikumkimbia. Siku ya kwanza kanionyesha, tukaenda tukapima, unajua. Hadi mimi nilikuwa pale day one. Mpaka anatolewa niko pale. Mpaka leo nimekuja naye, si unajua?
Yeah.
Ndio hivyo.
Okay. Watu wengi wanasema anafanana na wewe, including mimi. Especially alivyokuwa mdogo. Saizi leo nimemwona kama amekuwa anabadilika ya.
Anabadilika, anajitafuta.
Ehe. Ungependa awe kama wewe kwa kikazi?
Yaani kiukweli ukweli kabisa, ukiniambia mi kazi gani ni bora duniani, mi naweza sema kazi yangu ya kupresent ni kazi bora duniani. Labda ni kwa sababu nafanya kile ambacho nakipenda.
Mm-hmm.
Unaweza kuta mtu mwingine engineering ama cameraman ndo kazi yake bora sababu anapenda ambacho anakifanya. Lakini kwa upande wangu, why I say that, kazi yangu mimi ni kupresent. Show yenyewe ni ya mchana, au sio? Yaani na time ya kuamka navyotaka, nikapiga push up kadhaa, nikaangalia series kama episode kadhaa, unajua, nikaingia online nikaangalia nini cha kusema, nikaangalia nyimbo mpya, nina muda wa kujiandaa mpaka nifike time ya show, unajua. Kuliko ile sasa wewe ni banker, you have to wake up saa 11 uende kicorporate pale, unajua ile wakati umekabwa na tai na shati moka, inabidi ikae hivi presenting.
Umekabwa.
No, naamua leo navaa suti au nivae jeans, ngoja nipige pensi. Unajua ni uko zako ni wewe, yani haubanwi, hauko controlled, ni zaidi wewe kucontrol microphone.
Mm.
Kwa hiyo ningependa afanye kitu anapenda, unajua, yeah, ili enjoy maisha yake, asiwe kwa kusimamiwa au kufosiwa kufanya jambo.
Okay. Mm. Hiyo pia nimeipenda sana. Lakini kama ulivyosema again kwamba pengine cameraman ana enjoy pia kwa sababu na yeye sio lazima amke alfajiri, pengine event yake ndo kama hii hapa inaanza saa 5 asubuhi, kwa hiyo pengine saa 3 ndo yuko hapa na mambo kama hayo.
Ndio, na ana muda mwingine mwingi wa kufanya vitu vingine vingi hapo, yeah.
Yeah. Okay. So kazi sasa. Lately kumekuwa kuna redio nyingi sana zimeanzishwa, tofauti na jinsi ambavyo ulikuja mara ya kwanza.
Ngoja nikupe kwanza moja exclusive kabla hatujaenda kwenye kazi.
Mm.
Wakati niko Mbeya, hiyo ndo Mbeya FM as a program manager hapo. Tolu ajabu, mtu mbadi kabisa. Mikoani pia kule kuna watoto wa kishua ujue. Sasa nilikuwa na mtoto wangu wa kishua anasoma Malaysia. All the way from Mbeya to Malaysia.
Malaysia. Si ajabu hajaipita hata dawa huyo.
Yaani ndio ujue amenyoka level gani. Sasa mtoto watu amesema kwamba yuko zake shule wiki 2 before. Kumbe yuko na superstar Tolu ajabu hotelini. Umeelewa hiyo? Hii sio kitu ya kuwa inspired. Naomba muwe makini.
Kitu kilinikuta mimi salama. Nilimhadisia Marco akaniambia hii ni mshua wake ndo kachezesha hiyo.
Yeye hajawahi hata kufikiria.
Yani ni mshua wake huyo, Sister Du ndo kachezesha hiyo.
Ah, okay.
Ikoje story?
Okay.
Tuko hotelini sisi, Sister Du wangu, tuko zetu hoteli, ni uhakika. Mtoto akishua ni si wazi. Au sio bana?
Mm.
Ehe, uhakika. Sasa kuna mshua anafanya kampuni fulani ya simu kutoka Bongo Dar es Salaam. Na amefikia hoteli hiyo hiyo kwenye hiyo compound moja hiyo hiyo. Kaja na hela za ofisi. Akatoka akaenda kuchukua sijui dada au sio mipango yake ya kazi nini, mambo ya massage nini, awe fresh, akaingia na mdada kule ndani.
Mm. Mm.
Mshua akazima, yule dada akampiga hiyo hela. Ni hela ya kazi, ni noma kuripoti hivyo ofisini kwao kwamba amekuwa mzembe level hizo. Kwa hiyo akaenda kuripoti sababu ni ana cheo cheo na ni somebody, akaenda kuripoti polisi kwamba bana, mimi nimeibiwa hela katika mazingira haya hapa. Kwa hiyo yoyote ambaye amelala hapa wana maelezo ya kujibu kuhusiana na nini wa hela yake.
Upotevu huu.
Mimi nina muda sasa hivi miguu juu. Na enjoy mtoto wa Kimalaysia tu kutoka Unyakyusa mwingi.
Sio mtoto wa Kimalaysia.
Si anasoma Malaysia?
Ah, okay, lakini yes.
Unyakyusa mwingi. Mnyakyusa hapo anasoma Malaysia.
Hapo sawa eh.
Miguu juu. Nasikia mlangoni mzee wangu. Kong kong kong. Hapo sasa wameenda kuripoti kwamba nimeibiwa hiyo hela. Kwa hiyo mapolisi wamekuja na goal, wana knock kila door.
Mm.
Ni kuchungulia pale hivi. Ro, nafikiri iliama kudundia hapa ile mwenye kisigino huko. Nikajua hapa ni nimefuatwa mimi na huyu mtoto wa watu hapa, Mungu wangu. Miaka 30 ndio imeisha hii, yani hapa sijui nafanyaje. Huku najiuliza go, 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 go. Nikafungua kidogo bana, mzee vipi? Aro sisi sijui ni nani nani tumekuja hapa kuna taarifa ya hii na hii na hii na hii. Nikaona hii amniambii kitu. Inanihusu nini mimi hiyo?
Mm.
Huyu ni mgeni kaja kama na bidhaa zake unaandikisha reception, you know what I mean?
Mhm.
Siwezi kuja kugongewa hapa. Sasa hapa najitahidi kujitetea ili kujidefend. Na zigo ambalo niko nalo ndichi.
Yeah.
Wale wazee wakaona, wewe ndo haifahamu mjuaji. Wewe ndo utakuwa unahusika. Sasa prokushani pale. Wazee ndani. Ndani hapa wote kuna Milo Nido. Milo Nido hotelini au style gani hapa, sehemu ya kulala temporary. Kapia mi tolo wa ajabu. Naishigi hapa nini? Na huyo kazi yangu afu afande usiulize maswali mengi. Yule dada alikuwa analia kuanzia pale tumekamatwa that day. Na zile vurugu tukapigwa pingu, pap pap. Kajifunika hivi kama hii mic hivi. Ni amelia sisi tumekamatwa hapa. Pandishwa Karandinga. Mbeya station, kituo cha polisi. So maswala kujiuliza ni vua mkanda, kiatu, duas, ndichi. Uzuri wa ile tolo ajabu, tolo ajabu. Sasa mlikuwa mnaingizwa hivi, wale mamasta wanakaa mwanzo mwanzo, alafu mpaka wale ambao mwisho kabisa ndio wanakaa huko madongo kuinama huko karibu na toilet sijui nini nini.
Mm.
Kwa hiyo hapa mwanzo mwanzo maengineer mamasta. Kwa hiyo naingia zangu, tolo ajabu Ding. Nikanao kwa hapa hivi. Roni inadunda, yani sasa ni nini hapa hii? Kuna somebody alikuwa ameandika ukutani na amekwangua. Ameandika pale haki mbinguni, sheria duniani. Ai! Naona hapa mimi mpaka nife tu Mungu ataelewa hela sijaichukua sio mimi. Lakini kwa sheria tu itachapika sana. Ile iliniingia ile haki mbinguni sheria duniani.
Mm.
Sasa hiyo ni alfajiri hiyo. Ndo tuko hapo sasa. Baadaye kwenye kitatu tatu mbili na nusu sijui ndo mkuu wa kituo sijui magereza ndo ile fimbo ikalia mlangoni pale, mtakuwa mtoke sasa mkaote jua.
Yeah.
Nainuka mnashikana mabega hivi dadeki. Foleni ya hatari, huyu na mavipele, huyu kapigwa marungu, mwizi huyu sijui nini, huyu kachuna ngozi, watu wa ajabu ajabu mzee wangu. Mnatolewa mnaenda kuchuchumaa kuoteshwa juu jua. Nikiangaza naona ka sister duka le pale kanafagia. Bado analia. Mshua pale. Yani kila nikiangalia huyu mavipele naona nani hawa, mimi ndo nimeishia hapa kirahisi hivi, basi mkono huu hapa.
Maskini.
Journalist najielewa, mwandishi wa habari. Mkono huu hapa. Pa. Yule mkuu akitoa, wewe vipi? Nikasimama pale, bana mkuu, issue ni hivi na hivi, mimi nimekamatwa sababu hii na hii na hii, wakati mimi sina mpango huo. Wewe unaonekana unaongea sana, subiri hapo, mimi ni mtangazaji bwana. Hebu subiri hapo. Kwa hiyo akawa ameshani notice something.
Kwa hiyo akaendelea na vikao vyao pale nini nini, ile time sasa ndo tunaingizwa ndani, akaniita, hebu niambie vizuri. Nikamwambia bana, mzee wangu mimi ni mtu fulani, nafanya hivi na hivi, nimedaa kwa sababu hii na hii na hii, na sio pigo za style hizo, mimi na kazi zangu na yeye. Sema basi design huyo jamaa alikuwa anajuana na. Kwa akaniambia atanitoa. Sister Dongo wa Malaysia yuko ndichi analia. Kwa hiyo baadaye kwenye saa tatu usiku hivi nasikia bwana, Adamu Tolu ajabu.
Maskini.
Basi bana sasa sikia basi ukifika nenda pale. Poa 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 poa.
Maelekezo mengi sana.
Kila mtu anipa kodi yake, mimi namwaza Sister Dua watu. Sasa natoka pale reception, alikuwa ametia ni fulani ya silver bracelet nini ambazo tumezikabidhisha pale. Kwa hiyo bana chagua viatu, mkachukua tu yote mbaya mbaya, ngapi bana afande, lakini nimekamatwa na ambia ayo hatuna no. Sasa ndo kabidi nimwachie zile. Inabidi uache hizi. Nikamwachia bracelet, nikamwachia chain nini nini nini.
Ili amtoe.
Akamuita Sister Du, sitaji jina lake, mtamgugo. Amejifunika kama hii mic, analia. Kwa sisi amekamatwa ni analia analia analia.
Maskini.
Mpaka pale sasa ndo namtoa ile kwamba unajua mami, unajua nimepambania tumetoka, ananiputa mkono ili hataki. Ni analia. Tutafute usafiri, hataki. Kwa hiyo ni on foot. Utaonekana mkwenu nini nini, amejifunika kama hii mic. Mpaka hotelini pale. Akatoa zile nguo, akazipiga kiberiti. Akaoga. Akachukua mabegi yake. Sijui alipoenda mpaka leo. Kama alienda shule, alirudi nyumbani, lakini hiyo ndo moment noma ambayo iliwahi kunikuta katika lifestyle, mambo za kuhaso na
Aibu. Mpaka leo Adam hujui yuko wapi?
lakini atakuwa alienda shule au?
No, yani hata kuonana naye hivi nini.
Yani alikuwa, yani atakuwa analia sasa hivi pia. Maana yani alikuwa analia tu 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 tu. Kwa hiyo alichukua na mind ni mimi kugombana na wale mapolisi pale kuleta noma, kwa nini usingeongea nao, unajifanya mkorofi nini nini nini. Kwa hiyo ndio ikatokea mambo hayo.
Okay.